Hiki kisa kinaongelea kwamba mtu mmoja alikuwa akienda Yeriko. Ghafla alipokuwa njiani akavamiwa na majambazi kama Wamasai leo hii wamevamiwa tu na serikali kwamba ondokeni, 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 wanawapeleka tu mahali ambako tujumba hatueleweki, ambapo familia za Wamasai havitawatosha. Sasa yule jamaa akavamiwa na majambazi, wakampiga, wakamjeruhi, akawa karibu na kufa. Sasa kwa bahati nasibu akapita kuhani mmoja anaenda kwenye Injili, ambacho wazungu ndo wanakita Injili. Hebu kwanza hapo nicheke uweze kunielewa. Nicheke kwanza hapo uweze kunielewa. Kuhani mmoja akapita ile njia, amebeba Biblia na spika, amefunga vyombo kwenye gari yake, anaenda kwenye Injili. Alipofika pale, kamuona yule ndugu kajeruhiwa vibaya. Kuhani alipomuona kaangalia muda, akaona huu muda ni wa kwenda kuhubiri Injili. Ndio hichi mnachokiita Injili. Yaani unamuona mtu amejeruhiwa hapo ulipo, unamwacha unaenda kwenye Injili. Huko unakokwenda hiyo sio Injili. Injili ni kumsaidia huyo aliyejeruhiwa. Ukimsaidia hiyo ndio Injili. Sasa kuhani alipofika pale akamwona mtu kajeruhiwa. Yeye kwa sababu kichwani alishakariri Injili ni kushika Biblia na kukoroma. Injili ni kushika Biblia na kukoroma na kushangiliwa. Lakini kumbe hiyo sio Injili. Injili pamoja na kukoroma na kukoroma. Ukimkuta mtu anaonewa, msaidie pamoja na kusoma Biblia unakosoma. Ukikuta serikali inafanya maovu, kosoa. Sio unaona serikali haifanyi sawa, wewe unajifanya kama huoni, unaendelea kusoma maandiko wakati hapo hapahitaji maandiko. Yaani Tanzania kwa sasa tulipo hapahitaji hata maandiko, panahitaji kuongea tu ukweli kwamba rais, rudisha fedha kama ulikula fedha za bandari, rudisha bandari yetu tunaitaka, tutaiendeleza wenyewe. Yaani hapa Tanzania ilipo, kama unajifanya wewe huelewi kwamba Tanzania inaenda kuzama, basi endelea kuhubiri hivyo Biblia, acha mambo yayo yanaharibika. Yaani wewe unaacha mambo yanaharibika, unasoma Biblia ambayo hiyo Biblia ndio inakuagiza utekeleze, ufanye vizuri, uweke sawa hayo mambo yanayoharibika. Biblia haikuandikwa ili tuwe tunaisoma tu kama gazeti. Biblia iliandikwa ili tujue, itufundishe tujue tulitakiwa kufanya nini. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nakuja na title na swali linasema, Injili ni nini? Injili ni nini? Kwa nini wako watu wanasema Mbarikiwa Mwakipesile ameacha Injili, saizi anahubiri siasa tu, sisi hata tumeacha kumfuatilia kwa sababu anahubiri siasa tu. Kikosi kazi cha Injili sasa wameacha Injili, wanahubiri siasa tu. Sasa leo nimekuja kuuliza swali, Injili ni nini? Natoa komenti yako hapo chini. Leo nataka tuchimbue Injili ni nini? Injili ni nini? Je, Injili ni kusoma tu maandiko na kwenda nyumbani kulala, au Injili ni kusoma maandiko na kuyafanya? Biblia inasema kwamba yeye ayashikaye maagizo yangu na kuyafanya, Bwana atalitukuza jina lake. Sasa kumbe Injili ni kuyashika, kuyasoma maagizo ya Mungu na kuyafanya. Sasa Mbarikiwa Mwakipesile yeye anaisoma Biblia halafu anaifanya. Kikosi kazi cha Injili huwa wanaisoma Biblia na kuifanya. Lakini Wapentekosti wengi, sisemi wote, Wapentekosti wengi ni kusoma Biblia tu na kwenda kulala. Sasa hebu nikuchambulie, nikufafanulie uweze kujua kwa nini nasema kikosi kazi cha Injili na Mbarikiwa wanaisoma Biblia na kuifanya. Hebu nikufafanulie. Ni kwamba Biblia inasema paza sauti yako kama tarumbeta, piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao na Israeli dhambi yao. Unakuja kuangalia sisi usiku na mchana tukiona makosa, iwe serikalini iwe popote, lazima tuongee. Hiyo ndio Injili tumefanya, tumetii agizo ambalo Biblia iliagiza tufanye.
Kwa kufanya yale mambo ambayo Biblia iliagiza tufanye, huko sio kuacha injili, huko sio kuingia kwenye siasa. Ukija kuangalia pia Biblia inasema kwamba Samueli akaenda kwa Sauli kumwambia Sauli, umefanya dhambi. Samueli akalia usiku kucha, akamwendea Sauli kwamba kwa dhambi hii uliyofanya ufalme umetolewa mikononi mwako. Unaweza kuangalia Samueli alipoliona kosa kwa Sauli, alimwendea Sauli japo Sauli ni mfalme. Samueli pale hakuingia kwenye siasa. Yaani unajua walokole wa sasa wangekuweko kipindi cha Samueli, wangesema Samueli ameacha injili, Samueli ameingia kwenye siasa. Walokole wa sasa wangekuweko kwenye kipindi cha Elia, wangesema Elia ameacha injili, ameingia kwenye siasa, kwa sababu walokole wa sasa hawajui injili ni nini. Wanajua injili tu ni kusoma Biblia na kupiga kelele, kukoloma na kwenda kulala. Lakini kumbe injili ni kuongea makosa yaliyo popote. Mtaweza mkajiuliza mkasema Biblia inasema tiini mamlaka, lakini Mbarikiwa na Kikosi Kazi hawatii mamlaka, hawamwogopi rais. Ni kweli kabisa, hatuwezi tukaitii mamlaka kinyume na Biblia, kwa sababu Biblia inasema tiini mamlaka katika mema, lakini mamlaka ikikosea ikosoeni kama akina Elia walivyofanya. Ni kweli kabisa, hatuwaogopi wenye dhambi. Mwenye dhambi hata awe rais, hatuwezi kumwogopa. Biblia inasema kwamba waovu hukimbia hata wasipofuatiwa na mtu, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba, kama simba. Kwa hiyo ukikuta unamwogopa rais mwenye dhambi, ujue na wewe una dhambi hata kama ni askofu. Ukikuta unamwogopa rais mwenye dhambi, rais aliyekosea, rais anayeuza bandari, rais anayeuza Ngorongoro, rais anayeuza vivutio vya kitalii, ukikuta unamwogopa rais wa namna hiyo, ambayo watu kila kona wanalia kwamba rais, rais huku na huku, mambo yanakwenda vibaya, watu wanalia, Wamasai wanalia, Wamasai wanafukuzwa kwenye makao yao ambayo yalikuwa ni makao yao na wako pale, leo hii wanafukuzwa. Unakuja kuangalia, huo ni uonezi ambao tunauangalia kwenye Biblia. Huo uonezi uko kwenye Biblia. Biblia katika kitabu cha Wafalme sitaweza kusoma, anaelezea kwamba Elia alipopata habari kwamba shamba la Nabosi amenyang'anywa, Nabosi amenyang'anywa na mfalme, halafu Nabosi kauawa. Elia alipopata zile taarifa, alirudi kwa mfalme akamwambia mfalme, hichi kitendo cha kumuua Nabothi kwa sababu ya shamba sio chema, sio chema. Hicho kitendo ndo tunaongea kuhusu Ngorongoro. Ngorongoro, kitendo cha kuongea makosa aliyoko serikalini sio kupingana na mamlaka na wala sio kuingia kwenye siasa, bali ni kuongea kama mhubiri. Mhubiri unatakiwa kuongea popote unapoona uovu. Huo ndio wajibu wako. Sasa hebu tusome hapa katika kitabu cha Luka. Tusome katika kitabu cha Luka 10 ule mstari wa 30. Luka 10 mstari wa 30. Biblia inasema kwamba Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja akashuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona akamhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachomhudumia zaidi Mimi nitakurudishia nitakaporudi. Mimi nitakurudishia nitakaporudi. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia katikati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akawaambia, enenda zako nawe ufanye vivyo hivyo. Hebu nikwambie mtu wa Mungu kwamba hiki kisa kinaongelea kwamba mtu mmoja alikuwa akienda Yeriko. Ghafla alipokuwa njiani akavamiwa na majambazi kama Wamasai leo hii wamevamiwa tu na serikali kwamba ondokeni, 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 wanawapeleka tu mahali ambako tujumba hatueleweki, ambapo familia za Wamasai havitawatosha. Sasa yule jamaa akavamiwa na majambazi, wakampiga, wakamjeruhi, akawa karibu na kufa. Sasa kwa bahati nasibu akapita kuhani mmoja anaenda kwenye Injili, ambacho wazungu ndo wanakita Injili. Hebu kwanza hapo nicheke uweze kunielewa. Nicheke kwanza hapo uweze kunielewa. Kuhani mmoja akapita ile njia, amebeba Biblia na spika, amefunga vyombo kwenye gari yake, anaenda kwenye Injili. Alipofika pale, kamuona yule ndugu kajeruhiwa vibaya. Kuhani alipomwona kaangalia muda, akaona huu muda ni wa kwenda kuhubiri Injili. Ndio hichi mnachokiita Injili. Yaani unamuona mtu amejeruhiwa hapo ulipo, unamwacha unaenda kwenye Injili. Huko unakokwenda hiyo sio Injili. Injili ni kumsaidia huyo aliyejeruhiwa. Ukimsaidia hiyo ndio Injili. Sasa kuhani alipofika pale akamwona mtu kajeruhiwa. Yeye kwa sababu kichwani alishakariri Injili ni kushika Biblia na kukoroma. Injili ni kushika Biblia na kukoroma na kushangiliwa. Lakini kumbe hiyo sio Injili. Injili pamoja na kukoroma na kukoroma. Ukimkuta mtu anaonewa, msaidie pamoja na kusoma Biblia unakosoma. Ukikuta serikali inafanya maovu, kosoa. Sio unaona serikali haifanyi sawa, wewe unajifanya kama huoni, unaendelea kusoma maandiko wakati hapo hapahitaji maandiko. Yaani Tanzania kwa sasa tulipo hapahitaji hata maandiko, panahitaji kuongea tu ukweli kwamba rais, rudisha fedha kama ulikula fedha za bandari, rudisha bandari yetu tunaitaka, tutaiendeleza wenyewe. Yaani hapa Tanzania ilipo, kama unajifanya wewe hauelewi kwamba Tanzania inaenda kuzama, basi endelea kuhubiri hivyo Biblia, acha mambo yayo yanaharibika. Yaani wewe unaacha mambo yanaharibika, unasoma Biblia ambayo hiyo Biblia ndo inakuagiza utekeleze, ufanye vizuri, uweke sawa hayo mambo yanayoharibika. Biblia haikuandikwa ili tuwe tunaisoma tu kama gazeti. Biblia iliandikwa ili tujue, itufundishe tujue tulitakiwa kufanya nini. Sasa kuhani mmoja akapita ile njia, amebeba vyombo vyake na spika na Biblia, akakuta bandari inauzwa. Kuhani alipoona tu yeye mambo ya bandari kuuzwa ikawa ni kama ya muhusu, yeye anaenda mbinguni. Ameacha watu mioyo wanalalamika, watu wanalia kila kona kwamba rasilimali zetu zinatapanywa, zinabinafsishwa kwa sababu bandari ndo mlango wa nchi. Yaani bandari ikiwa chini ya mtu mwingine, hiyo nchi, yani utake usitake, hata kama unaenda mbinguni, ila bandari hii ikiwa chini ya Mwarabu, hata mbinguni kwenyewe utafika. Uweze kunielewa. Hii bandari kama itakuwa chini ya Waarabu, watakuwa na uwezo wa kuingiza silaha wanazotaka, watakuwa na uwezo wa kuingiza vikundi, vikosi vya kigaidi wanavyotaka. Waarabu, kila mtu tunawajua Waarabu. Waarabu wanaweza kuingiza vikosi vya magaidi kupitia hapo bandarini, lakini kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu bandari haitakuwa chini yetu, hatutakuwa na uhuru kuagiza chochote, hatutakuwa na asili tena. Bandari ilitakiwa iwe chini yetu hata kama imetushinda. Sasa wewe mhubiri, unaona bandari iko hivi, unajifanya kama huoni, wewe unaendelea na safari.
Unamwona mtu kajeruhiwa, kaanguka chini, huko karibu na kufa, unaendelea na safari kwenda mbinguni. Usijue kwamba kumsaidia huyo mtu aliyejeruhiwa ndo njia ya kwenda mbinguni, ndo njia ya kwenda mbinguni. Sasa yule kuhani alipopita ile njia, kamuona mtu amejeruhiwa, yeye akawa anaendelea na safari, anaenda mbinguni, anaenda kuhubiri, anaenda kuhubiri. Bahati nzuri tena akapita tena Mlawi mwingine, kapita tena Mpentekosti mwingine ile njia, kapita Muislamu mwingine ile njia, kapita Msabato ile njia, kamuona mtu kajeruhiwa, kamuona mtu kajeruhiwa, lakini akaangalia, hey, huu muda nina kipindi kanisani, huu muda inatakiwa niende kanisani. Yaani asijue kwamba lengo la kwenda kule kanisani ni ili tujue yatupasayo kutenda. Hatuendi kanisani ili tuwe tunaenda kanisani milele. Tunaenda kanisani ili tuwe wakombozi. Yaani sijui niseme nini, niseme nini? Injili ni kufanya yale ambayo Biblia inaagiza tufanye. Injili sio kusema yale ambayo Biblia inasema. Watu wengi wanasema yale ambayo Biblia inasema, wala hawafanyi yale ambayo Biblia inafanya. Na akiinuka mtu yeyote anayesema Biblia, anayefanya Biblia inayosema, inaonekana huyo hafanyi injili. Walokole wengi ni mazezeta, hayaelewi injili ni nini. Malokole mengi ni maroboti. Unajua kazi ya roboti ni kwenda vile vile ambavyo mfumo wake lilivyotengenezwa linatakiwa liende. Yaani ni lazima litembee kwenye reli mle mle, sawa na mfumo wake ulivyotengenezwa. Yaani nje na mfumo roboti haliendi, nje na kubonyezwa roboti haliendi. Walokole wengi ni maroboti, yanategemea tu kusoma maandiko peke yake, wakati walokole kabisa walitakiwa kuwa watu. Watu, naposema mtu ni kiumbe ambaye pamoja na kusoma kilichoandikwa anaangalia lengo lake kiliandikwa ili iweje, ili tukifanyie kazi kwa namna gani. Huo ndo utu. Kuwa mtu ni kuwa na uwezo wa kujitambua, hapa nifanye nini? Kwa sababu nilisikia hata kauli ya Antoni Lusekelo ambaye tayari alishafika mbali sana, anakuambia sisi wanadini bandari za nini? Sisi wanadini tusiingie kwenye siasa, bandari za nini? Sisi tuendage tu mbinguni. Nikasikitika, akasema njia ya kwenda mbinguni imepita kutetea bandari, kwa sababu kama tutatetea bandari vitaingizwa vikosi vya kigaidi, yataingizwa madawa ya kulevya, hii nchi itavurugika kiasi kwamba wananchi tutaanza kuishi kwa shida, hata ibada tutaanza kukosa, maradhi ya msingi tutaanza kukosa, tutajikuta tumeingia kutenda dhambi na kuikosa mbingu. Kwa kinga ni kupinga bandari isiuzwe. Kinga, ili sisi walokole twenda mbinguni, lazima bandari tusimamie, tupiganie bandari, Ngorongoro, vivutio vyetu vya kitalii viwe chini yetu. Yani sijui niseme nini, mtu wa Mungu. Injili sio kusema Biblia inavyosema. Injili ni kufanya Biblia ilivyosema, kufanya. Hebu nimalize kwa kusoma kitabu cha Kutoka. Ikiwa namaliza hapa, nisome kitabu cha Kutoka ile sura ya 2. Walokole wengi wanajua kusema Biblia inavyosema ndo Injili. Na makanisani wachungaji unakuta amefunga na tai, anachemka, anakoroma, watu wanamshangilia, anasema Biblia inavyosema, sio anafanya Biblia inavyosema. Yaani hautaenda mbinguni kwa sababu unasema Biblia inavyosema, ila utaenda mbinguni kwa sababu unafanya Biblia inavyosema. Hebu tusome hapa. Ukimkuta mtu anaonewa, msaidie. Ukimkuta mtu anaonewa, unajua, nimalize kile kisa. Kuhani Akapita akamwona mtu amejeruhiwa, yeye akaendelea kwenda kuhubiri Injili. Akaogopa Wapentekosti watasema umeingia kwenye siasa. Yule kuhani aliogopa Wapentekosti watasema umeingia kwenye siasa. Mlawi naye alipopita pale akamkuta mtu amejeruhiwa, na yule Mlawi akaogopa kwamba watu watasema kwamba umeingia kwenye siasa kumsaidia huyo mtu aliyejeruhiwa. Lakini kwa nasibu, kwa bahati, akapita Msamaria. Msamaria yule ndo tunaona akina Mwabukusi, Msamaria yule ndo tunaona akina Dr. Slaa, Msamaria yule tunaona watu wengi, akina Mdude wengi, wengi wazalendo wengi, Wakatoliki wengi ambao wameinuka na waraka wanapigania bandari. Hao ndo Wasamaria. Wao walipofika pale wakakuta bandari inauzwa, wakasimamisha safari waliokuwa nayo kuelekea kwenye Injili. Wale wakawa wanajua Injili sio tu mbele kwa mbele, Injili ni kutatua matatizo. Injili sio kusema tu mambo yaliyo kwenye Biblia. Injili ni kutatua matatizo. Sasa Wasamaria walipofika pale wakamsaidia yule mtu aliyekuwa amejeruhiwa, akamfunga jeraha zake, akampaka dawa, akampandisha juu ya mnyama, akampeleka kwa nyumba ya wageni, kaacha na hela ya matumizi pale. Alafu kasema, kamwachia mwenye nyumba maagizo kwamba muhudumie huyu haraka iwezekanavyo mpaka apone, alafu mimi nitakaporudi nitakuja kukupa gharama zote, kama zitakuwa zaidi, kama utampa mahitaji mengine zaidi, mimi nitakuja kulipa yote. Unakuja kuona Yesu alipowauliza wanafunzi wake akasema, katika hao watatu ni nani aliyekuwa anahubiri Injili? Kati ya hao makuhani waliopita tu anawahi kwenye Injili, huyo Mlawi aliyepita tu anaenda ibadani, anaacha bandari inauzwa, na huyu Msamaria ambaye hana dini yoyote, sio mchungaji, sio askofu, yeye alipofika pale akakuta mtu kajeruhiwa, akakuta bandari inauzwa, akakuta Wamasai wanafukuzwa kwenye urithi wao, akaingilia kati. Kati ya hao watatu nani anayehubiri Injili? Watu wakamjibu akasema, ni huyo Msamaria. Japo Msamaria hana dini, japo Msamaria sio askofu, japo Msamaria sio mwinjilisti, lakini anaenda mbinguni. Lakini wale maaskofu waliopita tu wanaacha bandari inauzwa, wanaacha Wamasai wanateswa, wanafukuzwa, wanaacha Wamasai wanapigwa, wanatimliwa kama mbwa. Wale wahubiri hawaendi mbinguni, hawaendi mbinguni. Nimalize kwa kusoma kitabu cha Kutoka ile sura ya pili, Kutoka sura ya pili uweze kujua injili ni nini. Injili ni kutatua matatizo. Injili sio kusema yale ambayo Biblia inasema. Injili ni kufanya yale ambayo Biblia inaagiza tufanye. Yesu alisema, basi tendeni kama Msamaria, mkikuta mtu ameonewa piga kelele. Ukikuta Mbarikiwa ameonewa piga kelele. Ukikuta akina Mdude amefungwa bila hatia piga kelele. Ukikuta Wamasai wanafukuzwa kwenye urithi wao piga kelele. Ukikuta mtu anaonewa, ukikuta nchi inaonewa, piga kelele. Hiyo ndo njia ya kwenda mbinguni. Lakini kama mnaenda mbinguni unakojua wewe mbinguni kwa maroboti, mbinguni kwa mazombi, ambako unaona watu wanaonewa, wewe ni kusoma tu Biblia, historia na kwenda nyumbani kulala kusubiri mbinguni. Huko ni mbinguni kwa mazombi. Siku alikopita akina Elia, huko mbinguni unakoenda, hiyo njia unaopita hawakuwahi kupita akina Elia, akina Musa, ila kutetea watu wanaoonewa. Hiyo ndio njia walipita akina Elia, akina Musa. Hebu nisiongee mengi, acha nicheke. Kinachoendelea makanisani sio injili, sio injili, ni historia. Injili kama injili ndio hichi ninachosema katika kitabu cha Kutoka ile sura ya ngapi? Ile sura ya pili mstari wa 11. Kutoka sura ya pili mstari wa 11, Biblia inasema kwamba, na anasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, Musa alipojitambua, Musa alipotoka kwenye namna za uzombi walioleta wazungu kuita injili, Musa alipotoka kwenye zile namna za uroboti walioleta wazungu kuita ndo injili, kusoma tu historia na kwenda kulala, na sio kufanya yale ambayo historia inaelekeza tufanye. Anasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi tazama, anasema basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Hicho ndo injili. Wewe mtu wa Mungu, wewe ungekweko kipindi cha Musa, ungesema Musa ameingia kwenye siasa, kwa sababu kitendo cha Musa alikuwa mwinjilisti, lakini alipokuwa siku moja akaona basi nitoke kwenda kuwatazama ndugu zangu, akaona mizigo yao, mateso wanaopata Wamasai wanavyoteseka, akaona mizigo yao. Musa akaona aingilie kati. Musa hakujali kwamba watasema umeingia kwenye siasa. Musa hakujali, kwa sababu Musa alijua injili ni kutetea watu wanaoonewa. Hiyo ndo injili. Yaani injili ni kuweka sawa mahali popote pasipo sawa. Kusoma tu historia ni hatua moja, lakini tunatakiwa tufanye hatua ya pili ambayo ni kufanya kama historia inavyoelekeza. Oh, kitendo anachofanya Kikosi Kazi ndo injili ilivyo. Kitendo, mambo anayofanya Mbarikiwa na Kikosi Kazi na mtu yeyote anayetetea rasilimali za nchi, anayetetea uonezi, hicho kitendo ndo injili. Lakini haya mengine ni matango pori ambayo hayatakupeleka hata mbinguni. Nitaendelea tena wakati mwingine ambapo Mungu atanipa nafasi. Nimeweza kuongea vema kabisa. Mwenye kuelewa utakuwa umeelewa, mwenye kufahamu utakuwa umefahamu, na mwenye swali utakuwa tayari umeshajibiwa. Nikutakie neema nyingi ya Kristo ikufunike daima. Amen.